Haleluya. Katika dakika hizi 15. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Amen. Tumekuwa na wakati wa baraka sana na ninajua Bwana amekwisha kutuhudumia. Haleluya. Naomba mchungaji Stanford utanisaidia kusoma tafadhali. Hebu tuende pale Zakaria sura ile ya 4. Zakaria sura ile ya 4. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 6. Rapo shekepetaya. Thank you Holy Spirit. Marene meshikitina masia. Zakaria sura ile ya 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 10. Marade.
Neno la Mungu linasema Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 10 nasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Neno likaja kusema kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaweka jina lako pale badala ya Zerubabeli, weka jina lako. Endelea mtumishi wa Mungu.
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Ni nani ewe mlima mkubwa?
Mbele ya Stanford utakuwa nchi tambarare.
Hakika utakuwa nchi tambarare mbele ya Flora. Endelea.
Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Hakika neema inatosha. Haleluya.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Na neno la Bwana likanijia kusema,
mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii,
mikono yake Stanford imeiweka misingi ya nyumba hii,
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka kusema na mtu mmoja ambaye ameanza jambo fulani. Haleluya. Roho wa Bwana akaja kwa Zerubabel. Zerubabel kipindi kile alikuwa nabii wa Bwana ambaye wameanzisha kazi, wameujenga msingi kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Lakini ikainuka vita, ikaja kuwadhoofisha, ikaonekana kana kwamba ile kazi haitaendelea tena. Ndipo mtumishi wa Bwana akaja na neno la kusema ya kwamba hakika mikono iliyoijenga misingi hii itaimaliza. Haleluya. Asubuhi ya leo liko neno la neema ya kumaliza kile ulichoanza. Bwana asifiwe sana. The grace to complete the mission. Hallelujah. The grace to complete the mission. Neema ya kukamilisha kile ulichoanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi katika maisha tunazo ndoto. Haleluya. Tunazo huduma, tunayo mambo ambayo tulianza. Wengine ulianza shule, wengine ulianza biashara, wengine ulianza ujenzi, lakini ikafika mahali mlima mkubwa ukainuka, vikwazo vikainuka, vita ikakuinukia, vipingamizi vikasimama, na hata ile kazi ikasimama. Ikawa kana kwamba imekufa. Lakini ninalo neno zuri kwa ajili yako asubuhi ya leo. Haleluya. Roho Mtakatifu anasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kile ambacho ulianza kukifanya, ule msingi ulioujenga, hakika utaimaliza ile kazi. Haleluya. Roho yule aliyekuwepo katika uumbaji. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Nataka tuongee asubuhi ya leo kwa habari ya neema ya kukamilisha. Haleluya. Neema ya kukamilisha. Ili vile vyote ambavyo vinaonekana kama vimekufa, yale yote yaliyoonekana kama hayawezekani tena, yakaenda kufufuka kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Mwanzo sura ya 2 tusomee pale mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasemaje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Haleluya. Biblia Inatuambia ya kwamba siku ya sita akakamilisha uumbaji wake wote. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi katika uumbaji ule. Haleluya. Kwa kile ambacho Roho Mtakatifu alikianza siku ya kwanza, ilivyofika siku ya sita akakamilisha. Asubuhi hii tunataka kupokea neema ya kukamilisha. Haleluya. Neema ya kukamilisha kile ambacho umekianza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana adui wakati wote anakuja kutukatisha tamaa, wakati wote anakuja na kutuzuia na kuweka vipingamizi mbele yetu, lakini leo hii iko neema ya Roho Mtakatifu. Haleluya. For it is not by mighty, sio kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yuko mtu mmoja anamwamini Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Hebu mshangilie, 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 mshangilie. Haleluya. Haleluya. Iko furaha ya kukamilisha jambo. Amen. Iko furaha. Biblia inasema Mungu alivyokamilisha ile siku ya sita, siku ya saba akastarehe. Haleluya. Akastarehe. Iko starehe katika kukamilisha jambo. Haleluya. Iko starehe katika kutimiza maono yako. Haleluya. Iko starehe katika kumaliza ile mission uliyoianza. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo tuko hapa kumwomba Roho Mtakatifu akapate kutuwezesha kila mmoja kwa kile tulichokianza tukapate kukamilisha, kwa sababu tunaye Roho yule yule aliyekuwepo kwa uumbaji akahakikisha kazi ile imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alivyokuja kwa ajili ya mission ya ukombozi na akaikamilisha, we have the same spirit. Haleluya. Tunaye Roho yule yule wa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutakubali kitu kituzuie. Haleluya. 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 Wengine ni wanafunzi. Unakumbuka siku ya kwanza ulipoingia university, ukiwa unatetemeka, ukiwa umejaa hofu tele, ukiwa hujui mambo yataendaje, ukiwa una hofu ya kufeli mitihani. Mwaka wa kwanza ukapita, yamkini ukapata supplementary, yamkini ukarudia mitihani mingine, lakini ukapambana mpaka mwaka wa tatu, mpaka mwaka wa nne ukamaliza. Haleluya. Tunaye Roho Mtakatifu asubuhi ya leo kutuondoa pale tulipokwama. Kama umesimama asubuhi ya leo unakwenda kufufuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maana anasema mikono ile ile iliyoianzisha kazi itakwenda kuikamilisha. Haleluya. Hatuzimii, hatuzimii, hatuzimii moyo. Haleluya. Hebu tusomee pale Kutoka 39 mstari ule wa 32. Alafu tutaruka tutasoma mstari wa 42 na 43.
Neno la Mungu linasema, basi ndivyo ilivyomalizwa kazi yote ya maskani ya hema ya kukutania.
Ilivyomalizwa kazi. Haleluya. Kinini kilitokea walipomaliza kazi?
Na wana wa Israeli walifanya kama yote Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya.
Haleluya. Alafu ruka pale mstari wa 42 na 43.
Sawa sawa na yote Bwana aliyomwagiza Musa, ndivyo walivyoifanya kazi ya yote kwa wana wa Israeli. Musa akaiona hiyo kazi yote, na tazama walikuwa wameimaliza. Vile vile kama Bwana alivyoagiza, walikuwa wameifanya vivyo. Basi Musa akawaombea heri.
Haleluya. Haleluya. Tunasoma habari ya wana wa Israeli walipoitengeneza ile hema ya kukutania. Bwana aliweka yale maono ndani ya Musa, namna gani waitengeneze hema ya kukutania, na walipotimiza hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, walivyoikamilisha, inafika mahali Biblia inasema wakafurahi, wakaabudu mbele za Bwana, na Musa akawabariki, akawatakia heri. Haleluya. Iko neema asubuhi ya leo ya kukamilisha. Haleluya. Iko neema ya kukamilisha kile ambacho umekianza. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka nikupeleke mahali ukapate kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba Roho Mtakatifu yule aliyekuwepo na Mungu Baba katika uumbaji, katika siku zile sita hata akakamilisha kazi, Roho Mtakatifu yule aliyekuwa pamoja na wana wa Israeli jangwani walipoanza kuijenga ile hema hata wakaikamilisha, aliyekuwa na Solomoni na Suleimani wakajenga hekalu la Bwana wakaikamilisha, aliyekuwa na Yesu akaja kwa ajili ya mission ya wokovu akaikamilisha msalabani, akasema imekwisha, yuko pamoja na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie haitakuwa rahisi. Haleluya. Haitakuwa rahisi. It takes the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Sio rahisi, inahitaji Roho Mtakatifu. Na ndio maana neno linasema si kwa uweza wako, wala sio kwa nguvu zako, wala sio kwa hekima yako, but by the Holy Spirit. Ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome pale kidogo neno la Mungu katika kitabu kile cha Ezra. Kitabu kile cha Ezra sura ile ya 4. Tuone pale kwamba wakati wao wanafanya ujenzi wa lile hekalu, maadui wakawainukia, wakawataabisha sana, wakawahangaisha sana, hata kazi ikasimama. Hebu tusomee pale Ezra sura ile ya 4 mstari wa 24. Ezra sura ya 4 mstari ule wa 24.
Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Wajemi.
Haleluya. Ukipata nafasi kasome kitabu cha Ezra, utaona jinsi ambavyo waliondoka kwa ushindi mkubwa. Walianza kwa ushindi mkubwa kwenda kuijenga kazi ile, kuanza kujenga tena Yerusalemu. Waliondoka kwa mbwembwe nyingi, kwa maana ilitoka amri kwa mfalme. Lakini kabla, before they know it, kabla hawajajua, maadui wakainuka kila kona. Maadui wakainuka, wafitini wakainuka, wapinzani wakainuka. Biblia inasema kazi ikasimama. Haleluya. Haya ni mambo yanatutokea kila siku katika maisha yetu, ya kwamba tunaanza jambo fulani, tunaanza kwa ari kubwa. Kumbuka ulipokuwa umenunua kile kiwanja, kumbuka siku ya kwanza ulipoenda kuchimba msingi, ulivyokuwa na shamra shamra, ulivyokuwa na maono makubwa, ukasema ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka mitatu nitakuwa nimehamia kwangu. Kumbuka ulivyoanza biashara ile, ukawa una maono makubwa, nitaanza hapa kidogo kidogo, lakini baada ya miaka miwili nitakuwa na maduka mawili, baada ya miaka mitatu nitakuwa naenda China, nitakuwa naenda Afrika ya Kusini. Ukapanga, ukawaza, ukaona, lakini kabla hujaona, ghafla adui wakainuka, ghafla magonjwa yakainuka, pesa yote ikaingia huko, ghafla kukatokea msuko msuko, na mradi wako ukasimama, na shule yako ikasimama, na kile ulichokusudia kufanya kikasimama, kazini kwako kukaingia shida, ukaona kama umekwama, ukakata tamaa. Lakini iko habari njema asubuhi ya leo. Haleluya. Iko habari njema asubuhi ya leo. Haleluya. Nazungumza na mtu mmoja ambaye alianza jambo fulani, akachukua hatua fulani, akaanza kupata tumaini, akaona things are coming together, akaona kama jengo limeanza kupendeza, akaona kama biashara imeanza kupendeza, akaona kama watoto wameanza kukaa vizuri, akaona kama mume wangu sasa anaanza kueleweka eleweka, akaanza kuona kama shule yangu sasa inaenda vizuri. Alafu ghafla ukatokea uharibifu, ghafla ukaja mlima mkubwa mbele yako, ghafla maadui wakainuka pande zote, mtaji wako ukaisha, kila kitu kikaharibika, umefika mahali umekata tamaa. Ninazo habari njema asubuhi ya leo. Haleluya. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Asubuhi ya leo yuko mahali hapa ili atujaze tena, ili aturefresh tena, ili akukumbushe niko pamoja na wewe mwanangu. Haleluya. Niko pamoja na wewe. He is gonna stir your spirit. Atakwenda kuamsha imani yako tena ili ukapate kumwamini tena na kuchukua hatua na yeye. Haleluya. Kwa maana Roho yule aliyekuwepo kwenye uumbaji akakamilisha siku ya sita, akakamilisha ile kazi, yuko kukamilisha maono yako leo. Haleluya. Haijalishi inaonekana hali ikoje sasa hivi, haijalishi biashara yako haieleweki, haijalishi masomo yako yamekaa vibaya vibaya, lakini ukimtumaini Roho Mtakatifu, yeye ni nguvu, yeye ni uweza, atakuvusha tu na utafika mahali pa kukamilisha. Haleluya.